Bichi. Mwingine ana maskani yake anaita maskani kijiwe poa. Anakaa hapo kutwa anaama na kivuli, kivuli kikihamia huku, kikihamia huku na hivi, kikihamia. Kila kinachoanzishwa hapo na yeye anakijua. Ukianzisha habari za mpira yeye ndio kocha. Ukianzisha habari za kuogelea yeye ndio zamani kaogelea. Ukianzisha hata habari za treni sasa, yale matreni ya mawe yale kuju kuju kuju, mimi niliendesha yale. Wapi tunatongopea? Mfano yule mzee tulomtaja juzi Yule mzee ukipotea ukirudi, bwana ulikuwepo wapi? Mbona huonekani? Ah, mimi nilikwenda Tabora. Tabora nimekaa miaka 10 hapo. Ukipotea tena ukirudi, ulikuwa nilikuwa Tanga. Hapo Tanga nilikaa karibu na Coastal Union pale miaka 20. Siku moja nikamuuliza, kwani wewe una miaka mingapi? Ukichanganya 10, 20, 30, mbona kuta kama kuna 200 moja hivi miaka. Kimbilia msikitini. Wapi? Kimbilia, njoo msikitini. Kaa hapa. Ukiingia msikitini kaa na yule bwana pale. Pale pale unasema nawaitu sunnatal itikaf. Nimenuia sunna ya muda wa kuwa unaishi msikitini kwa nia ile, Mungu anakuandikia thawabu mpaka unapotoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Illa nyote mtaingia peponi isipokuwa aliyokataa mwenyewe. Ukikataa, tumeelewa na katumia illa man aba. Kuna sehemu nyingine amesema maneno mimi nayapenda. Sawa? Man ata'ani dakhala aljanna. Mwenye kunitii kwa maneno kama haya ninayosema ataingia wapi? Peponi. Akasema wa man asani, na mwenye kuniasi ndio faqad aba. Asemi dakhala an-nara, faqad aba, kakataa mwenyewe. Mtume alikuwa anaona tatabu kuutaja taja ule moto. Sawa? Man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii ataingia. Wa man asani, asemi kinyume chake ilikuwa dakhala nara, lakini asemi dakhala, anasema faqad aba, kakataa mwenyewe. Yani anaona tatabu kukuingiza motoni kwa lugha. Kwa sijui mnanielewa vizuri. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaingizana motoni kila siku. Ukifanya kitu kidogo motoni wewe. Wewe kafiri wewe. Maluuni wewe. Eneo hii compound la msikiti wa Kichangani kuna jina tunaitana. Mtu kidogo jahili huyu. Wewe usimuite mwenzio jahili wewe. Kuna watu hapo wanaitana majahili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jahili, jahili.